Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Kwambie kabisa ndani ya Tanzania ukiitoa Simba pale kwenye mashindano ya kimataifa, kila bingwa hayana mvuto.
Kwa hiyo kutapoa.
Lazima yapoe kwa sababu nani atakayeng'arisha nchi? Na hii mimi naamini kabisa kwamba viongozi wa Simba wako makini. Wako makini, ndio maana unaona kila mechi sasa hivi unamwona viongozi wote unaona wanasafiri na timu. Wana maana kwamba nafasi ya pili wanahitaji tena kwa lazima. Iwe iwavyo wanaitaka. Hii ni mistake tu, kama jana umeona nafasi zimetengenezwa, wachezaji wetu wenyewe wamejigonga gonga, tumepoteza, lakini ilikuwa tuondoke na pointi 3. Na mimi yani narudia nikisema hivi, hakuna viongozi makini.
Simba je?
Hivi uongozi wote uliopita ndani ya Simba, hakuna uongozi ulioshiriki kukaa nafasi ya 5 pale kwenye vilabu bora barani Afrika kama sio huu uliokuwepo. Huu ndio uongozi bora ambao uliofanya makubwa.
Tayari? Naruka tu moja kwa moja. Unampata vizuri? Anampata vizuri eh? Bwana, niko na mzee hapa, niseme kaka yangu, baba yangu, lakini atajitambulisha kwa majina yake, atuambie. Hii ni Samio Love TV, tunabonga michezo masaa 24. Langu jina Cosma Constantino Sports Lady. Mzee, heshima yako.
Salama, kwema, safi,
Kwema. Mambo yanaenda vipi lakini hali yako?
fresh.
Afya iko tele?
Nashukuru Mungu.
Kama umepoa.
Hapana, ndivyo tulivyo.
Mnyonge au ndo wa hivi hivi?
Ndivyo hivi unavyotuona.
Nikajua labda Simba inafanya uone wa hivi hivi.
Hapana, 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 tuko safi.
Okay, sawa. Hebu tuambie tathmini moja kwa moja ya Simba Sports Club. Tunaelekea hivi sasa hizi watu wanaelekea kufunga msimu wa NBC Soccer Premier League Tanzania bara. Tunasema Simba Sports Club hajakuwa na wakati mzuri mpaka sasa.
Ni kweli, ni kweli, lakini pia miongoni mwa vilabu bora Simba huwezi kusema sio bora. Simba ni bora kulingana na ligi yetu jinsi ilipofikia. Ligi ikiwa bora lazima wapatikane wapinzani wa kweli. Leo lazima tuzungumzie Simba inashika nafasi ya 3 kwa sasa. Kulingana na aliyokuwepo juu ni nani, ameonyesha kwamba ana ubora wa aina gani, na pia anashika nafasi ya pili ana ubora wa aina gani. Nakubaliana hivyo. Lakini pia ukitoka nje ya mipaka ya Tanzania unakuta Simba ni bora miongoni mwa timu kubwa barani Afrika. Lazima useme Simba namba 5 kwenye timu kubwa, kwa hiyo ipo kwenye ubora wake.
Tuambie kwanza majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Samambo.
Nani?
Samambo.
Samamba?
Samambo.
Samamo.
Samambo.
Samambo. Ni watu wa wapi?
Tanga.
Tanga. Shabiki wengi sana Simba wanatokea Tanga.
Yeah.
Kwa nini?
Tunajua mpira.
Kwa hiyo wengine hawajui.
Na inawezekana pia hata kwa hakuna vilabu.
Hivi utamaduni wa Tanga ni nini?
Utamaduni wa Tanga tuna ngoma zetu za asili
Ngoma hizo kama zipi yani zinahusiana nini?
kama Mdumange. Kama usheko kuna ngoma.
Ujumbe kwenye ngoma kunakuwa kuna ujumbe.
Ujumbe upo, si maneno.
Maneno gani?
Kuna uwezo unataka.
Bwana anasema kule wanasemaga waje nini? Waje leo kurudi?
Hiyo mambo ya safari sasa, uingia kwenye safari sasa.
Okay, sawa sawa. Sawa, tuendelee. Bwana, nasikia mnataka marudiano ya mechi dabi.
Ikiwezekana kama maneno yetu yanaweza kusikilizwa, tunahitaji leo kesho. Lakini kwa sababu ya falsafa za ligi hatuwezi kusema si ikakubalika. Ila kama inakubalika tunaitaka leo kesho. Serious.
Taweza?
Tunaweza.
Wao wanasema gari ndo limewaka na nyinyi mnasema gari limewaka.
Yaani tunapozungumzia Simba, unazungumzia Simba ambayo ukizingia kwenye vikombe vya ligi kuu toka ianzishwe, inawezekana Simba ana vikombe vingi zaidi ya Yanga. Mashindano yote yaliyoshiriki.
Ni vikombe gani sasa hapo vya NBC Premier League?
Mashindano ya mpira. Mashindano ya mpira. Simba ina vingi zaidi ya Yanga.
Na likiwemo kombe la Muungano.
Ya, si mashindano ya mpira.
Bingwa mtetezi umechukua tena. Unasema ni kombe kubwa kuliko yote.
Na ni sahihi wewe mwenyewe uone kama nimepewa na rais. Hii ile ABC anapewa na nani? Ile ndio
Simba mnajeuri sasa hivi baada ya kubeba kikombe cha Muungano.
sio kidogo. Kwa sababu leo ukiangalia hili la ligi huwa linapita hapa Karume, lakini la Muungano za kupita Ikulu.
Kwa linapita wapi? Karume.
Hii la ligi linapita Karume, lakini la Muungano linapita Ikulu, wala upigwi mawe.
Kwa hiyo imepita moja kwa moja Ikulu, mama ameliona kutoka kwa Hasani.
Tunasubiria Yanga wakiandaa sherehe za kombe lao, na sisi tunaandaa sherehe ya kombe letu la Muungano.
Sasa shaagiza basi kubwa kama kawaida yao.
Sisi pia tunataka wafanye hivyo, na sisi tusherehekee la letu la Muungano kama watafanya hivyo.
Sasa mbona nyinyi mkuagiza basi hilo basi tukaona na nyinyi mnasherehekea na nini?
Kila mmoja ana design ya ushangiliaji. Sasa hii
Mnaishia kwenda kulipokea tu pale imeisha.
hapana.
Hapana. Mimi hata nikipita Ikulu kule nitakuwa nimewakilisha vizuri. Mama Samia atakuwa akifanya basi itakuwa basi.
Hivi mlilipitisha Ikulu eh?
Bado hatujaanza kusherehekea.
Lini? Ha?
Tunasubiri ya kwanza, bado hatujaanza kusherehekea.
Kwa hiyo mnasubiri kwanza ya kwao ipite ndio mje nyie mmalize.
Tuanze kwamba jamaa atafanya vipi. Na sisi tujimalizie.
I say. Nyi wakorofi wana.
Hapana, ndio falsafa ya mpira ilivyo.
Okay, sawa, moja kwa moja twende kwenye tathmini ya kikosi chini ya kocha Mgunda mpaka sasa tunamuona Balua pale akiwa ameshakiwasha moto ndo umewaka. Chasambi tunamuona moto umewaka, kina Duchu tunaona Fred pia bila kumsahau.
Hawa ukimzungumzia Duchu, Balua, Chasambi, hawa ni watoto wa nyumbani. Hatuna shaka lazima tuwaimbe na wana hadhi ya kuimbwa. Lakini pia kocha Mgunda, mimi naamini kabisa kwamba tunakoelekea ni lazima waheshimu wachezaji wa hawa kutoka nje, miongoni Chama, Saido, Inonga Baka. Hizi mechi za mwishoni wana umuhimu sana wa kumaliza hizi mechi salama, kwa sababu kama tutaamini vijana hawa, inawezekana pia tusitoboe hata nafasi ya pili kulingana na ukubwa wa wachezaji waliokuwepo na klabu ya Simba malengo yake sio malengo mama. Ndio, endelea.
Kwa maana umemaanisha kwamba aendelee kuamini wachezaji wa kigeni na sio hawa ambao kikosi anachezesha sasa. Kwa maana mnaweza msikae hata ile nafasi ya pili.
Kama tulivyoona jana Chasambi kamaliza 90 na huyu Balua naona mpaka dakika 70 80 alikuwa anacheza. Asiwafanye vile, hata angalau timu kishapata ushindi waingie, lakini asiwaamini sana vijana, sababu hawa hizi mechi za mwisho zinatakiwa kuwa na wachezaji wakubwa wenye kuamua mechi.
Kwa hiyo yeye anaanza na uzalendo kwanza.
Sasa apunguze kulingana na malengo ya Simba ilipo.
Apunguze uzalendo.
Simba ni kubwa. Simba ni kubwa. Kama tutawabebesha watoto mizigo mikubwa hawa, tutawalaumu bure. Tutawalaumu bure. Lazima tuamini wachezaji wakubwa wenye professional wao kwa ajili ya kutuokoa hapa tulipo.
Lakini Simba si mnaonyesha kwamba na nyinyi Tanzania kuna vipaji na kuna watu wachezaji ambao wana uchungu na timu yao, kama ndo hao ambao kina Chasambi, tunaona kina Duchu, kina nani, wakiwa wanaonyesha ule ubora sasa.
Hatusemi hawafai. Tunasema kwamba wawe na muda wa kucheza na pia wana muda wa kucheza.
Muda mchache, labda dakika 50 60.
Ili kwa ajili ya kuingiza hao ambao waliokuja kwa kazi yao special, ambao tayari walichukuliwa kwa CV zao na kuja hapa Simba. Na nyakati kama hizi klabu ikiwa kwenye wakati mgumu, natakiwa je ipambanie klabu.
Mimi nikuuliza swali la kizushi tu, ukiambiwa wachezaji gani dirisha kubwa kwa mtazamo wako kwa haraka haraka unaona hawa moja kwa moja wanaenda kupewa thank you?
Asante. Mimi nitaanza na Onana.
Why Onana?
Naanza na Onana kwa sababu Onana anaonekana kwamba si mpira kuja hana uwezo wa kuja kuipambania Simba hapa ilipo. Kwa sababu tayari anaonekana kwamba haonyeshi kuwa amevaa jezi ambayo yani jezi ambayo inatazamwa na kila mtu. Yaani kama yuko kwenye timu ndogo. Haonyeshi ukomavu kwenye klabu aliyopo. Ndivyo ninachokiona mimi.
Huyo namba 1 Onana, mwingine
Namba 2, mtu mwingine nitakayempa mkono wa kwaheri, Saido sio mbaya. Saido sio mbaya kabisa. Sio mbaya kabisa kwa sababu hata ukiangalia mpaka leo, ukimwangalia Saido na Kibu, utampa Kibu kwa sababu yeye ni mdogo, lakini mwenye uwezo wa kupambania Simba utampa Saido, lakini kwa umri wake kidogo unaweza kuambia kapumzike baba.
lakini unampa kwa heri. Kwa hiyo Saido unamtoa kwa sababu ya umri.
Ya umri tu ya.
Watatu?
Watatu nitakayempa mkono wa kwaheri, nitampa huyu Jobe. Jobe.
Mapema hata msimu hata hajamaliza, hata hana miezi 6.
Huyu hana tofauti na Kisinda aliyomwachia Yanga. Sababu ni mtu ana harakati nyingi lakini hazina faida.
Sinda alienda karudi.
Nazungumzia hana, ni mtu mwenye harakati nyingi lakini hazina faida.
Kwa hiyo Jobe
Utamwona akishuka, utamwona huyu Jobe huyu nitampa kwaheri.
huyu kwa heri tu, hamna sababu yoyote. Yaani upande wote kwa heri.
Huyu nawaambia kwaheri.
Watatu wanne. Natamani wafike watano hivi.
Watatu takaye muacha mimi nafikiri si mwingine wala hata Inonga, naambia Inonga tafuta malisho sehemu nyingine.
Beki kisiki.
Tampa hiyo kwa sababu mpaka dakika hii.
Sasa nafikiri Kennedy Juma majukumu atayaweza au mtasajili nyingine?
Asante, mpaka dakika hii umeona timu ina wakati mgumu, lakini simuona Inonga kwenye benchi anatamani kuingia lakini haingii. Kwa maana ni mtu ambaye tayari anatamani kuondoka. Sioni kwamba ana haki ya kubaki Simba ya.
Kennedy Juma umri wake tukitazama na lakini tunaona kama kila ikifika kipindi cha usajili, kwa mtazamo wangu mimi sioni kama anakuwa midomoni mwa mashabiki. Sio kama walivyokuwa wanamchalua Boko, wanamchalua kina Kagere Nzizo, lakini Juma Kennedy ametulia pale.
Ametulia kwa sababu kama unavyosema ametulia kwamba hana maneno maneno. Inawezekana pia Hana kazi nzuri, lakini sio mtu wa kupewa maneno maneno. Ndio maana hata viongozi wanasema acha aendelee kubaki, tumtafutie watu. Ndio maana huwa anaendelea kubaki pale. Na hatuwezi kuona kazi yake, lakini viongozi wanajua uzito wake ulioko pale. Ndio maana yuko pale. Na ataendelea kubaki.
Mmekubali sasa ubingwa bye bye, au bado mnasikilizia mtani mpaka leo washinde?
Asante ndugu mwandishi. Mimi siangalii ubingwa. Mimi naangalia nafasi ya pili.
Wewe ni kati ya wale watu ambao wanashangilia nafasi ya pili.
Naitafuta nafasi ya pili. Ndio hapo nilipo kwa sasa. Mimi si mwanga Yanga hii, kuna ligi tatu hapa tunazoangalia. Kuna mtu anakimbilia kupanda hapo alipo asicheze playoff. Kuna mtu anakuja nafasi ya pili, kuna mtu yeye yuko peke yake huko juu, hana mpinzani. Yaani tunamzungumzia Yanga, hakuna anayemwangalia kwa sasa. Simba anamwangalia Azam, Azam anamwangalia Simba. Yaani Yanga hatumwangalii kabisa kwa sasa.
Pita pointi nyingi.
Yaani hatumjadili, ni Azam na Simba. Nafasi tunaitaka hii hapa.
Watu wanasema leo Simba kushindana na Azam. Yaani mnashindana na Azam kabisa, mnafukuziana nafasi ya pili.
Ni ubora wa ligi iliyopo sasa. Ligi yetu ni bora. Ligi yetu ni bora, lazima tukubali ligi ni bora.
Na hii inaonyesha kwamba ni ligi iko bora. Tunamuona Coastal Union iko juu, KMC yuko juu, ambao KMC mwaka jana alikuja anachechemea.
Yeah, unazungumzia ubora wa ligi kwa sababu nikizungumza kwamba hakuna timu ambayo ni dhaifu sasa hivi. Kila timu inapambana hapo ilipo. Leo hii ukienda ukiangalia Coast nafasi ya 4 haikukaa kwa bahati mbaya, ni uwezo ulioko pale. Kwa sababu unaangalia, ukimwangalia Ley Matampi, ukimwangalia Diarra, nafikiri hapishani kwenye clean sheet. Sasa ukiangalia uone kabisa kwamba timu namba 1 na namba 4 uone kwamba kama anapishana, unawapa unasema Coast wako vizuri.
Kumekuwa kuna maneno mengi kwamba Ayubu Lakred kwamba ameaga. Kuna baadhi ya mashabiki, kuna shabiki alisema kwamba ameaga, kwa hiyo huenda mwakani mkawa hamko naye tena.
Asante ndugu mwandishi, unapozungumzia Simba, Simba huipati kwenye magazeti. Ingia kwenye peji ya Simba utapata habari za Simba. Simba wana mkataba na Ayubu, lakini miongoni mwa mkataba wa Ayubu nafikiri haukuwekwa wazi kama tulivyo. Ila ingia kwenye mkataba wa Ayubu utajua Ayubu yupo au anaondoka leo.
Sasa mkataba si unavunjwa? Mkataba haiwezekani kuvunjwa.
Asante, kama kuna mtu amefika
Wanasema kuna timu huko kwao inamhitaji kwa sasa.
sawa, si tunauza. Kama mtu kaleta hela tunauza.
Kwa hiyo hamuoni kama bado ana faida pale Simba anaweze kuendelea kubaki mkamng'ang'ania kama mnavyomng'ang'aniaga Chama?
Ndugu mwandishi, asante ndugu mwandishi, kama kuna watu kama kuna klabu ambayo ina magolikipa ni Simba. Ukimwangalia sasa mtoto Salum yuko vizuri, ukimwangalia Abeli yuko vizuri, yaani ukimwangalia Feruzi yuko vizuri. Simba haina shida, haina uhaba wa magolikipa. Haina kabisa, haina kabisa.
Huenda Aishi Manula sasa akarudi kwenye ubora wake.
Hata tukimwacha si neno. Hata tukimwacha Manula sio neno.
Tanzania.
Sio neno, sio neno kwa sababu tayari tuna watoto hapa nao waonekane. Tumeona
Simba saizi mna maamuzi magumu, mnaonekana kama mlivyofanya kwa Moses Phiri na Baleke.
kumbuka wakati Simba anataka kwenda nusu fainali, aliyekaa kwenye milango mitatu ni Salum mtoto yule. Na hata kule Tanga wakati tunachukua ngao aliyekaa pale ni Salum. Sasa huwai, kwa nini usimpe heshima yake huyo? Ayubu anapata heshima kwa sababu ni mtu kutoka nje na amekuja kwa thamani kubwa, lazima apewe. Lakini ukimtoa yule anakuja Salum, Abel anakuwa namba 3.
Semeni kushukuru sana. Shukrani sana. Kila la heri.
Nashukuru.
Upokee vizuri matokeo ya NBC Premier League.
Kama yapi labda?
Sasa tayari ushasema nafasi ya kwanza ina mpinzani.
Huko tushatoka.
Sasa ya pili ndio nasema sasa upokee vizuri, ukapambane
Hii nafasi ya pili unaizungumzia? Unaizungumziaje? Naipo kwa maana hii nayo naipambania.
ya pili.
Naipambania, sio kwamba nakaa pale mimi.
Kwa hiyo asilimia zipo.
Hapa mimi nakaa kwa sababu nina vigezo vya kukaa pale.
Ushampiga Azam.
Huyu Azam mimi nina sababu za kumtoa nje. Hivi wewe leo Simba na Azam ukiambiwa nani aende, hata mkipiga kura utapiga kura nani aende? Fanya nchi nzima mpige kura. Achana mambo ya mchezo, pigeni kura nyinyi kwamba si kati ya Simba na Yanga.
Kwa sababu ya klabu bingwa au? Kwa sababu ya klabu bingwa.
Hebu tuone vizuri bana. Nchi ambayo pigeni kura kati ya Simba na Azam, nani aende klabu bingwa? Watanzania mtasemaje? Tuongee ukweli. Mtasema Simba aende, Azam asubiri. Na hata hivyo, hata hapo CAF TFF pia watafanya mchakato huo. Vitaangalia vitu viwili tu. Vitu viwili vitaangaliwa tu.
Kama Simba haitokaa wataangalia rekodi.
Ya vitaangalia kwamba Simba na Azam walikutana kwenye ligi hii, ligi si ya kivyetu. Unaweza kupanga unavyotaka. Simba na Azam wamekutana mara mbili ndani ya ligi. Aliyemshinda mwenzie nani? Simba anaanza kuchukua nafasi, Azam subiri, twende. Sababu huyu Simba asipoenda, huu utalii wa nchi atakayeutangaza nani?
Wanasema eti yani mmekosa kosa kwa sababu ya Dube hayupo. Maana yule ndo mchawi wa Azam.
Hapana. Ni kweli, ni kweli, lakini pia huyu Dube sio kwamba toka tumeanza kufunga Azam, Dube sio kwamba amezaliwa pale Chamazi. Alikuta Azam inaendelea, lakini Simba alikuwa anamfunga Azam. Umeelewa? Mimi nataka kukuambia kitu kimoja ndugu mwandishi. Leo hii ukiitoa Simba kwenye mashindano ya kimataifa hayana mvuto.
Kwambie kabisa ndani ya Tanzania ukiitoa Simba pale kwenye mashindano ya kimataifa, kila bingwa hayana mvuto.
Kwa hiyo kutapoa.
Lazima yapoe kwa sababu nani atakayeng'arisha nchi? Na hii mimi naamini kabisa kwamba viongozi wa Simba wako makini. Wako makini, ndio maana unaona kila mechi sasa hivi unamwona viongozi wote unaona wanasafiri na timu. Wana maana kwamba nafasi ya pili wanahitaji tena kwa lazima. Iwe iwavyo wanaitaka. Hii ni mistake tu, kama jana umeona nafasi zimetengenezwa, wachezaji wetu wenyewe wamejigonga gonga, tumepoteza, lakini ilikuwa tuondoke na pointi 3. Na mimi naamini kabisa kwamba nafasi ya pili Simba kukaa inakaa. Inakaa.
Lakini Prince Dube, lakini nyinyi si mlishirikishwa tulisikia mkiwa nyinyi na pamoja na Al Hilal wakiwa wameleta oda za kumtaka Prince Dube, lakini mwisho wa siku tunasikia sasa anakwenda Young Africans.
Azam atasubiri. Unajua ndugu mwandishi, siku zote hata wewe si mwanamke, hata njia unawezekana mama amekutongoza ni wengi, lakini huwa anakuja kukua hujui kama ni nani. Inawezekana muuza kahawa tu hapa akaja akakuoa, hiyo inawezekana. Simba na ni rahisi kwenda kuangalia tena, lakini sio wanakwenda kuchukua, wanakuja kuchukua watu wengine. Hiyo ni kawaida kabisa kwenye maisha.
Tumeona hata Aziz Ki inasemekana alikuwa ni mchezaji wa Simba.
Simba ndio alikuwa moja kwa moja amchukue, lakini huoni kabisa kwamba alikuja kumchukua mtu mwingine kabisa.
Hii au pesa.
Inawezekana tu ni bahati. Hivi tu ni bahati pia. Yaani kuna wakati mwingine pia una kila kitu lakini pia ukakosa kuchukua kitu. Hiyo inawezekana kabisa.
Scout wa Simba alisema kwamba yeye ana pointi mahali, lakini Simba yenyewe haina mkono wa kufikia pale.
Hakuna wewe aliyekutuma kwenda kuangalia ni nani? Si hao viongozi wako. Yaani hakuna scout ambaye anaenda bila kuagizwa kwamba nenda sehemu fulani. Na kama kaenda kamuona, inawezekana ripoti ya kurudisha sahihi. Umeelewa? Inawezekana ilikuwa haijanyoka.
Sasa ndio kina Aziz Ki
Tunazungumza kwamba hii mambo ya Aziz Ki haya kulikuwa mambo mengi. Hakuanza, yani ninazungumzia alienda Yusufu Bakhresa kwa Aziz Ki pia alifika pale.
ndio kina Yao Kouassi.
Unaelewa? Alienda Simba pale. Lakini mtu wa mwisho ni huyo aliyekuja kumchukua.
Young Africans amekuwa na bahati sasa.
Ya, amekuja bado kwa sababu kulikuwa na mipango pia ya kumchukua Aziz Ki. Aziz Ki alikuja kwa mipango maalum. Hata engineer akakaa pale kwa ajili ya Aziz Ki. Maana ndio mchezaji ghali zaidi naona anayelipwa pale Young Africa. Na anafanya kazi. Lete mada nyingine.
Kwa hiyo mwakani tutegemee Simba mtaongeza umakini wa hali ya juu, hasa mkipointi mchezaji na aweze kuja. Maana mkiwa mnasema hatuna bahati, si ndio itakuwa hivi hivi, mechi zinaisha, ligi kuu inaisha, mtaenda msimu mara 5 mjabeba NBC Premier League.
Yaani ndugu mwandishi nikwambie hakuna viongozi makini kama wa Simba Sports Club.
Ai, leo nyinyi mliwaimba je?
Ya. Yaani narudia nikisema hivi hakuna viongozi makini. Hivi uongozi wote uliopita ndani ya Simba, hakuna uongozi ulioshiriki kukaa nafasi ya 5 pale kwenye vilabu bora barani Afrika kama sio huu uliokuwepo. Huu ndio uongozi bora ambao uliofanya makubwa.
Bado mna imani na Try Again Mangungu na uongozi mzima wa Simba?
Mimi naamini kabisa kwamba bado tuna imani nao kwa sababu bado ni viongozi wetu, na kama tuna imani nao si muda wao wa kwenda kuwaambia sio hatuna imani nao, wakati bado tunawategemea wao ndio watuendeshe. Bado tuna imani nao, ndio maana wako pale.
Umeni surprise.
Na huna lingine.
Shabiki wa kwanza kumuona anasema sasa tuna imani na uongozi wa Simba.
Kwa sababu malizia, kwa sababu na alafu na bado wapo.
Wamefanya makubwa.
Na bado wapo. Sasa na sasa kama hawapo unasema sina imani nao, lakini wapo, lazima uwaamini.
Bado wapo sana.
Na kama uwaamini wako pale kwa sababu gani?
Bwana, shukrani.
Walipigiwa kura na wanachama, na wanachama sio hao wanawakubalia. Ikifika time ya uchaguzi kafanyeni maamuzi sahihi, lakini kwa sasa ni viongozi na tunawaamini na wanafanya kazi yao sahihi, wana play part ya. Sasa wewe unasemaje?
Mimi sina neno kwa kweli.
Huna neno?
No comments.
Umekosa kabisa la kusema.
Nimekosa.
Umefunga mjadala.
Nimeshafunga. Shukrani sana.
Asante.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.